Sababu unajua nachoenda kukutana nacho leo.
Octavian, shida ya Simba ni nini?
Uongozi.
Eh?
Uongozi.
Uongozi unacheza uwanjani?
Uongozi ndani ya Simba Sports umekuwa na matatizo makubwa sana.
Ehe.
Yaani leo hii Simba inacheza wachezaji kama wamechukua na mtaani.
Ah, Simba kama wameokotana.
Yaani Simba Sports wanacheza kama wametoka mtaani.
Ehe.
Simba ina wachezaji wakubwa kaka Ernest.
Ehe.
Yaani hichi kilichotokea leo sikutarajia kukipata ndani ya kwa Azam.
Eh.
Azam anakuja kuzindukia kwa Simba. Ni vitu ambavyo vinasikitisha sana.
Baada ya
Ni vitu viwili tofauti.
Viongozi wa Simba, yani tumwambie mwenyekiti ifikie stage hata na yeye ajue kwamba kuna watu tunaumia uwepo wake ndani ya Simba Sports. Ifikie stage aondoke tu kwa hiari, sio mpaka ifikie stage tuanze kushikana mapanga manini, hapana. Wengine ndani ya Simba Sports, kinachotupa furaha ndani ya Simba Sports ni matokeo mazuri. Sina nachokipata siku zote, na imani huwa naongea hili, hii kauli huwa nairudia. Sina nachokipata ndani ya Simba Sports zaidi ya Simba kufanya vizuri. Leo hii Simba inacheza mechi ya Mzizima Dabi, mashabiki tupo, mashabiki ambao tuna roho ngumu tu. Hakuna mashabiki wa Simba wanaokuja kwa sababu wengine wanakuja bila jezi za Simba kwa sababu wanaogopa kuzomewa.
Na wengine wanavaa jezi mpaka za Simba, sio mashabiki.
Na imani mechi iliyoisha mliniuliza
Tunaiongelea Simba mara baada ya kupoteza dakika 90.
Simba hii, ili Simba ifanye vizuri, tunamhitaji Mangungu atoke ndani ya Simba Sports.
Ehe.
Matola toke,
Tunamhitaji Selemani Matola, kaka yangu wa Kigoma mwenzangu.
Amepishe.
Tupishe kaka yangu. Wana Simba tumejeruhiwa.
Ah.
Yaani wewe ndani ya Simba Sports unalipwa mshahara. Sisi wadogo zako ndani ya Simba Sports tunachotaka ni furaha. Leo hii sikutarajia kama Selemani Matola ungenipangia kikosi ambacho unamwacha Nabi Kamara nje, unamwacha Lion Mweusi Soa nje. Sikutarajia kabisa. Matola naye ndani ya Simba Sports anatumika pia.
Walichomizidi Young Africans ni nini?
Simba, Yanga walichotuzidi uongozi.
Eh. Wana uongozi imara.
Yanga walichotuzidi uongozi.
wana uongozi imara sana.
Ah.
Tusiwe wanafiki wana Simba.
Ehe.
Yanga wametuzidi kwenye uongozi. Simba tuna wachezaji wazuri, uongozi mbovu. Yanga walichotuzidi, uongozi wao upo imara na umesimama na msimamo mmoja.
Ehe. Kwamba ni muda wa kwenda kujifunza kwa viongozi wa Yanga.
Hatuna cha kujifunza, bali natakiwa viongozi wa Simba waliopo watupisha kwa sababu hawaifai Simba na hawana uwezo wa kuiendesha Simba.
Ehe. Ah.
Yeah.
Tuzungumzie namna ambavyo mbio za ubingwa sasa. Mechi nne mmeshinda, hii mechi ya tano mnapoteza.
Mnafungwa.
Na msimu uliomalizika mlitoa sare na Azam FC ya bao 2-2, ndio ambayo limekosesha ubingwa na mkafungwa na Young Africans.
Ernest, Simba Mangungu usiweke kwenye kugombania ubingwa. Simba Mangungu niulize nitamaliza nafasi ya ngapi?
Ah.
Simba Mangungu niulize nitamaliza nafasi ya ngapi? Naiona Simba kimataifa ikienda kumaliza ya mwisho tusipojiangalia.
Yamekuwa hayo tena.
Kaka, siku zote nimeshakwambia mimi ni Simba naipenda.
Eh.
Sitaki kuwa Simba mnafiki. Nilikwambia toka juzi. Ndani ya Simba Sports tuna watu ambao wanaongea unafiki sana. Huwa nampenda blaza yangu huyu hapa, Mwarabu wa Simba.
Sawa sawa. Mwimbi. Sahihi.
Huwa amenyoka kwa sababu ndani ya Simba Sports tuna watu ambao ni macha. Leo hii Simba imefungwa, kuna watu wanashangilia kaka.
Ah.
Wanakuambia Simba hii naipenda.
Na wamefungwa.
Hawataki kusema ukweli.
Ah.
Simba hii huwezi kuipenda kama inafungwa.
Kwa hiyo
Kaka, leo nakwambia msimu huu 25 kuniona Benjamin Mkapa tena nitakuwa Octavian Simba.
Ehe. Uji tena uwanjani.
Sitaki unafiki, sitaki unafiki.
Eh?
Tutakutana 2026, lakini ndani ya Simba kama Mangungu bado atakuwa mwenyekiti wa Simba, tutaendelea kufungwa na Yanga, tutaendelea kufungwa na Azamu, tutaendelea kupigwa kimataifa.
Yamekuwa hayo.
Simba hii sioni ikienda kokote kimataifa wala ligi ya ndani. Tutaendelea kumaliza nafasi ya pili, nafasi ya tatu, ndio uwezo wetu ulipoishia Simba.
Lakini ni kipindi kigumu ambacho kinatokea kwenye football.
Haiwezi kuwa kipindi cha pili, kipindi ambacho kinatoka kwenye football msimu wa 5 mfululizo. Uongozi wa Mangungu sijaona Simba ilichonufaika nacho na uongozi wake. Zaidi hata nyewe waandishi wa habari mashahidi. Mangungu mnavyomfanyia interview, sometimes moja anaweza hakujibu swali kama anaweza hakujibu kama anamjibu mkewe nyumbani.
Ah.
Anashinda kuheshimu taaluma ya mwandishi wa habari. Nyie ndio mnaoweza kutufanya tuwe bora, nyie ndio mnaweza kutufanya tupotee. Kwa hiyo viongozi wa Simba Sports, tuwaambie wanachama ambao wanatumika ndani ya Simba Sports wajitathmini. Kama wanapata laki, wajue laki yao wanaoipata kuna maelfu ya watu wanaumia huku nyuma kupitia wao kuwa wanafiki ndani ya Simba Sports. Inatakiwa wana Simba tuwe wamoja. Tunasafiri na Simba yetu. Mimi brother Lemi kila siku namuona uwanjani. Tunatoa pesa zetu. Kila siku VIPB tupo. Sawa, mimi ukiniambia nikakae mzunguko, naona Simba yangu siitendei haki. Itafikia stage mimi nitakuwa natembea mtaani nimevaa jezi ya Mashujaa timu yangu ya nyumbani.
Kwa sababu timu ya Mashujaa hata ikifungwa hamna wa kunisema, sawa. Lakini unavaa jezi ya Simba Sports, unapita sehemu unazomewa kama mtoto ambaye kajinyea. Hii sio sawa.
Mkipita sasa hivi mnazomewa.
Yaani Mangungu ifikie stage kama hataondoka kwa hiari, basi
Aha. Aha.
Tunaenda kumfukuza sisi wenyewe
mimi Octavian Simba naona nikienda kufungwa,
Tutaenda kwake kivyovyote ile
Aha.
kwa vyovyote.
kumtoa.
naona familia yangu ikienda kuteseka kwa ajili ya Mangungu, kwa sababu kuiacha Simba siwezi kuacha yani kuiacha Simba Sports.
Mangungu must go.
Ernest, mimi sio mnafiki, kuiacha Simba siwezi. Kuna muda natamani sije uwanjani, lakini naamua nakuja uwanjani. Kama leo nimekuja kwa kurequest, muda umeshaenda, lakini imradi Simba yangu niichangie, sawa.
Ernest, chukulia mfano Yanga.
Sasa tunakuwa na viongozi ambao ni walafi wa madaraka.
Tuko tayari
Bro,
Hata waziri, hata ikiwa
kujitoa kivyovyote,
chukulia
kiongozi
Mangungu aondoke.
mfano mechi ya juzi
serikalini ukishindwa kujitathmini, yani ukishindwa kufanya vizuri
Mwacheni ongee, mwacheni ongee, mwache ongee kwanza.
Yanga walivyopata goli kule ugenini, alifanyaje kwenda kumkumbatia kiongozi wake?
unajiuzuru. Mangungu ni nani ndani ya Simba? Mangungu ndani ya Simba viongozi wangapi wametoka ndani ya Simba?
Lakini viongozi hawana kama
Kwa hiyo huwezi kuwa kiongozi ambaye ni dikteta, unaowaongoza wanajitathmini, wanajitambua, wanajielewa. Inatakiwa kama unawaongoza wamekuchoka, wakutaki, ondoka kwa hiari yako kama alivyoondoka ambaye alimpisha yeye.
Unafikiri Azam leo alimzidi nini uwanjani?
anataka aende akachomwewe nyumba huko.
Azam hajajizidi chochote.
Azam ametuzidi, yani Azam ametuzidi ni uongozi. Azam wana uongozi ambao umesimama thabiti, wachezaji wamecheza kulingana na maelekezo ya uongozi waliopata Azam. Simba wamecheza kwa matakwa ya viongozi wa Simba Sports. Hicho ndio walichotuzidi Azam. Azam wana uongozi thabiti ambao wamefanyia makosa yetu na mapungufu yetu.
Wewe mwandishi, wewe ndio mshahidi.
Leo hii Azam inafanya sabu mbili ambazo zinatija kuliko Simba Sports ambayo ni wachezaji wakubwa. Matola nani ndani ya Simba? Matola.
Ana kitu gani Simba mule?
Yaani nani ndani ya Simba?
Matola hatumtaki.
Tunaelekea kwenye break. Mashindano yanaanza ya AFCON pengine.
Matola hatumtaki na Mangungu
Mkirudi mnatarajia nini?
Yaani kiukweli, ukweli hali halisi,
hatumtaki.
Kama Mangungu
Matola hafai.
Aha.
yupo Simba, Matola akiendelea kuwepo Simba,
Yupo Simba
Aha.
hata akiletwa kocha mwingine akaendelea kuwa Simba, wana Simba tusitarajie kupata ushindi wa aina yoyote.
atafukuzwa.
Kwa hiyo mnatarajia ligi ikirejea uongozi huo umeondoka.
Uifunge Mbeya City ikiwa pungufu ujisifie. Friends of Simba si ndo wale wale wanaotumikishwa? Hao ndo timu Mangungu.
Nao pia mnataka aha.
Friends of Simba ni watu ambao wanapewa, wanawasifia viongozi. Sawa, wanalipiwa nauli. Leo hii tunasafiri kama Kisugu ni bla zangu, lakini itafikia stage tutakuja kumwambia naye ni msenge.
Aha. Ah,
Kaka, hata aje hapa Muhamimi Octavian Simba, namwambia Kisugu ni mnafiki na ni msenge.
mmehamia tena kwa Kisugu.
Kwa sababu ni wanafiki, wanashindwa kumwambia Mangungu wakati ndo wakaonao karibu.
Ah.
Wanapata nafasi ya kukaa na Mangungu, wanashindwa kumwambia.
Mhm. Mm.
JB Stene toka apelekwe Central, naye kawa ndo wale wale.
Aha. Ah.
JB Stene toka apelekwe Central, naye kawa ndo wale.
Mhm.
Maana kwamba viongozi wa Simba wanachotaka wakishaona kwamba unaongea.
Kwa mnawataka hao mafluencer wakubwa wapaze sauti.
Kaka, my friends wa Simba ni wanafiki na wanawanafikia Simba wote, kwa sababu leo hii unamkuta kwenye interview anakuambia viongozi hawana shida.
Aha.
Viongozi ndani ya Simba hawana shida kweli?
Mjomba, wewe mwenyewe ndio shahidi.
Simba, yani Simba naijua mimi, nimeanza kuishangilia Simba nipo Kasulu, sijawahi kuiona Benjamin Mkapa. Naiona Simba inafanya vizuri, Simba inafanya vibaya. Huwa muda mwingine namuonea huruma mwanangu,
Bana Octavian eh?
huwa namuonea huruma mwanangu, kwa nini kanifuata
Eh.
Yaani Azam leo anatamba kwangu.
babake kuipenda Simba?
Bana
Huwa namuona mwanangu aliyeipenda Yanga, namuona ana maono kwa sababu kaipenda Yanga ikiwa fire na inaendelea kumpa burudani.
Aha. Eh.
Mjomba.
Bana shukrani Octavian.
Asante.